Ni Kakwale TV.
Nawahitaji sana wamama, sauti zenu kama huyu mwanamke Mshunami. Tumia sauti yako kumlilia Mungu, kupaza sauti mbele za Mungu kwa maombi. Mungu amemwaga Roho Mtakatifu, hajamwaga kwa baba, amemwaga kwa wanawake. Na basi na nyie mkagombee. Mkagombee. Wangapi wanaenda kugombea? Chama chochote, chama chochote, inukeni. Nyie ndio kuombewa zaidi, mkabadilishe mambo huko. Amkeni. Naona kina Dr. Lucy hapo, amkeni. Nyanyukeni, nitamke neno la kinabii, niko madhabahuni. Sijasema mkae, nimesema amkeni, nyanyukeni. Najua mababa zangu watatamka neno, lakini na mimi tu itoshe kusema pamoja kwamba ni mlei, nitamke kwamba Mungu akupe hitaji la moyo wako, lakini pia njia ni nyeupe.
Samahani mgeni rasmi, niko pamoja na wewe. Akina mama mpo? Unajua, katika jambo hili mara nyingi tunafanya mzaha, yaani tunashindwa kujua kwamba siasa ni maisha. Akitueleza namna akina mama unavyowabariki na wanabarikiwa. Tumeona spika wetu wa kwanza Anna Makinda alivyolichangamsha bunge, na bunge lilikuwa zuri sana, na tuliona baraka kutokana na uongozi wa Anna Makinda ambaye ni mama akiwa spika katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na leo tunamuona Dr. Ackson anavyofanya kazi, mtumishi wako Tulia. Lakini zaidi umempa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuliongoza taifa letu, na tunaona baraka katika taifa letu kupitia yeye akiwa mama. Mungu uliye mtakatifu, hawa akina mama wamesimama hapa, wanatamani kuwa viongozi katika siasa kupitia vyama wanavyovitaka, katika nafasi ya ubunge, katika nafasi ya udiwani, watakaojaliwa hata katika nafasi ya urais kupitia chama chochote. Mungu, ninawainua na kuwaleta katika madhabahu yako. Ninaomba madhabahu yako iwapokee, kile ambacho wamenuia katika maisha yao kipate baraka kutoka kwako. Watamani kupata nafasi wanayoitamani kutoka kwako, sio kutoka kwa wanadamu. Wewe Yesu Kristo uwapiganie, uwaongoze. Waanze kwa unyonge, lakini wakamalize kwa ushujaa. Asante e Mungu, kwa sababu upo tayari kusikia sala na maombi yetu. Hawa wakina mama nawasimamisha katika madhabahu yako, usiwaache. Roho wako Mtakatifu awaongoze, awape hekima, awape akili watakapochukua fomu. Mungu, hizo fomu ziwe zimebarikiwa na wewe, wakaanze pamoja na wewe na wakamalize pamoja na wewe. Na wewe umesema mkiniita nami nitawaitikia, tena nitawaonyesha mambo makubwa na magumu msiyoyajua ninyi. Asante Mungu, tunakuita sasa kwa ajili ya kina mama hawa na wengine ambao wataanza kufikiria sasa kuingia katika kukutumikia kupitia siasa. Ninawabariki kwa jina lako Yesu Kristo na kwa damu yako takatifu. Amen.
Amen. Asante, asante baba.
Sikuingilii tena, endelea tu baba.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari, matukio, michezo na burudani kila siku kutoka Kakwale TV, bofya neno subscribe kisha alama ya kengele usikose.